Sana na niwapongeze kwa kazi nzuri mnayofanya, mnapambana sana. Mahakika kwa kweli nimetembea tembea kidogo msimu huu, japo misimu mingi natembea Afrika kutokana na vilabu hivi kwenda nje na timu za taifa, lakini msimu huu nimesafiri zaidi nchi kadha wa kadha, na niseme tu online media Tanzania wanatisha sana.
Tunatisha. Tupewe maua yetu.
Kabisa, mnastahili pongezi kubwa sana, mnafanya kazi kubwa mno mno mno. Kwa wenzetu kule kwanza, niwape tu siri. Mi timu zote nilizosafiri hakuna media imekuja kupokea timu ngeni airport. Nilikuwa naongea na mwandishi mmoja Afrika Kusini, anashangaa kwamba timu hiyo ilivyokuja huku kulikuwa na waandishi airport. Yani hawategemei, yani wale wanabifu mpaka na timu ngeni. Lakini sisi tunafuata weledi wetu, tuna report. Kwa hiyo hongereni sana.
Shukran. Tutazame mchezo hapo jana. Young Africans anapata ushindi bao 1-0 licha ya ngendembwe nyingi sana za dakika 90, lakini anafanikiwa kuchomoza na ushindi ule wa dakika 90. Kwa upande wako kwanza natamani kujua ama kusikia uliutazama mchezo wa namna gani hapo jana?
Mchezo ulikuwa mzuri na nilitegemea kwa kiasi kikubwa mbinu nzuri sana kutoka kwa Nabi. Na sikuwa na hisia kubwa sana za Yanga kuja na kombe. Lakini imani yangu na watu ambao tulikuwa tunatazama nao mpira niliwaambia Yanga hawezi kupoteza mchezo. Anaweza akashinda au akatoka sare, lakini kupoteza sio rahisi kwa sababu nimeona michezo ambazo Yanga amecheza kaskazini. Michezo miwili ya nyuma kabla ya wajana, ule wa Monastir ambao alipoteza na ule ambaye alishinda kabla ule Monastir, ule wa Club Africain. Nilimuona Nabi namna ambavyo anajua kucheza mechi za timu za kaskazini. Anawaelewa vizuri sana. Ni concentration ilipungua tu mechi ya Monastir, ndio maana walifunga haraka haraka. Baada ya hapo mechi nzima Yanga waliiteka kasoro magoli. Kwa sababu ile ilikuwa ni mchezo wa finali na delegation ambayo ilikuwa imeenda kule, dhahiri kabisa niliona Yanga anaweza asishinde lakini hawezi kufungwa. Anaweza akapata sare au akashinda. Ila kuchukua kombe ni jambo lingine kutokana na kanuni zetu za Kiafrika. Unashinda na kombe bado upati. Wengine sisi ambao tuna familia tunapata tabu sana kuelewesha wake zetu kwa nini Yanga jana hajapewa kombe wakati kashinda. Ndo kanuni zetu kidogo zimekuwa na si kanuni mbaya, lakini sikutegemea kama zingekuwa zina si nzuri sana kwenye mechi ya fainali. Unajua fainali lazima iwe na hadhi yake. Fainali kuipa mechi mbili au mwenda away, fainali kuipa goli la ugenini, nadhani CAF nao wanabidi walitazame. Wanaweza wakashusha kwenye ngazi nyingine, lakini sio ngazi ya fainali. Kwa sababu fainali ni swala la mbinu zaidi kuliko goli moja tu mtu anachukua kombe. Kwa hiyo somehow hivyo. Lakini Yanga kwa kweli walipambana na wametuheshimisha kama nchi, fanya vyema. Ni swala la kikanuni tu, yani ndio ile kwamba kama kilichowakuta Mamelodi, yani wametolewa bila kupoteza mchezo. Ndio hiyo Yanga wanakosa kombe wakiwa wameshinda mchezo na hawajazidiwa idadi ya magoli. Maana unaweza kawa okay, labda Yanga alifungwa tatu ikashinda moja. Lakini yeye kupata goli moja tu tayari 2-2. Kwa hiyo unaona kwamba ilikuwa ni timu ya namna gani, pamoja na mambo mengine yote ambayo wote tumeyaona, mechi kusimama simama sababu ya mafataki yale na nini. Kwa soka la Afrika ukilizungumza watu wanakwambia hiyo ni kawaida, yani tunahalalisha ujinga. Yani yale maovu sisi tunafanya kama sehemu ya utamaduni. Sasa sijui, ngoja tusikie CAF atasemaje, kwa sababu hapa ziliwasha fataki mbili tu Yanga wakapigwa mamilioni. Sasa ule uliwashwa uwanja mzima ukaona watoshi kwenye mabenchi ukabidi warushe mpaka uwanjani. Ngoja tuone CAF atasemaje, labda watatumia na wenyewe, wale ni utamaduni.
Okay, Pascal, kabla tujamwangalia mchezaji mmoja mmoja katika yale ambayo aliyafanya, nataka kwanza kusikia kutoka kwako yale mambo ambayo yalikuwa ni nje ya uwanja kama ulivyozungumza, fataki zilikuwa hazitoshi kuwasha shekhe, walirusha mpaka kwenye pitch, lakini pia haikutosha, walichukua mipira, mpira ukiwekwa huu wanaingiza katikati ili mpira usimame. Ile ilichangia kwa namna moja ama nyingine kwa kuwafanya Yanga wasipate bao la pili ambalo ndio ambao lingewafanya waweze kutoa taji hili.
Yeah, inawezekana kabisa. Na hilo jambo limefanyika soko sio juzi wala jana. Hiyo kwa sisi ambao tumefuatilia mpira muda mrefu tunajua. Mi story yangu wanaonifahamu wanajua. Mimi nilianza kuwa ball boy. Nilianza kuokota mipira. Kwa hiyo ni mbinu ambazo mnafundishwa kabisa.
Okay.
Yani mpira unaurusha haraka wakati gani na wakati fulani gani mnachelewesha. Tulikuwa tunaambiwa mnapangwa kabisa. Bana sikiliza, nyie hapa wote FC. Ndio. Kwa hiyo mkiona jamaa tumewashika mipira mwe mnairusha haraka haraka. Sawa sawa. Mkiona mambo magumu jamaa Wanatuelemea sana, ndio hivyo yani. Yaani una mpira ukitoka nje unauacha ule wa kwako chini, unaenda kufuata ule mwingine badala ya kumpa mchezaji ule ambao ulikuwa nao. Na baada ya muda mipira inaanza kupungua, kama nje ilikuwa mitano, mara umebaki mmoja. Kwa ni mbinu za kuchelewesha. Kwa hiyo hiyo ni mahali popote. Kinachosaidia tu pengine sijajua mamlaka za soka za Afrika na za dunia kwa maana FIFA watafanyaje. Hakuna kanuni ya mwamuzi, yani mwamuzi hana mamlaka kwa ball boy.
Hana mamlaka.
Yani hawezi kumpa kadi ya njano, hawezi kumpa kadi nyekundu. Kama mliona ule wa jana ilibidi tuende akaongee naye, bana usifanye hivyo. Sasa ile ni hiari ule mtoto kukubali au kukataa. Au kupendelea na kitu ambacho amekiamua. Kwa ni mbinu ambayo inakuchelewesha wewe, kwa sababu kadri mchezo, kwa sababu ukifuatilia mechi zote za Yanga hadi za ligi kuu, kipindi cha pili wanakuwa wazuri sana. Kipindi cha pili wanakuwa wazuri sana, na baadhi ya mechi nyingi wamefanya vizuri. Hata mchezo wa nusu finali uliowapeleka finali, Yanga goli la kwanza alifunga dakika 70 ile la Mayele na baadaye ile la Musonda. Lakini dakika 70 zote ile mambo yalikuwa magumu. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda, yani mechi inatakiwa kuisha, ndio Yanga wanaongeza kasi. Na wale wenzetu wana wale video analysis ambao wanachambua video au mchezo kwenye televisheni. Kwa wale watu wamewasaidia na kuwaelewesha kwamba ama bwana, kadri muda unavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya. Sasa Yanga wana goli moja, wao penalti wamekosa. Possession iko kwa Yanga, unafanyaje? Kwa nguvu za ndani ikashindikana. Ndio ikabidi zitumike sasa, yani wachezaji wameshindwa kutengeneza mbinu, inabidi mashabiki ndio watengeneze mbinu. Lazima wasaidia, japo si mbinu nzuri kwenye soka.
Kapombe, ukiachana hayo, labda ukiangalia kwa golikipa Diarra kuwa man of the match, Mayele kuwa top scorer katika mashindano haya, hii inaleta chachu gani kwenye ligi yetu Tanzania?
Kuna kitu watu wengi tumekizoea kwamba goalkeeper akiwa man of the match hiyo timu imezidiwa. Sijui kama umeelewa. Mara nyingi inakuwa hivyo, lakini ile ya jana ni tofauti. Kwa sababu Yanga hajazidiwa kwa takwimu ambazo wenyewe CAF waliziweka za mchezo. Sasa swali linakuja, kwa nini akawa Diarra? Jibu lake pia linaweza likawa lepesi kwa wanaofahamu, kwa ambaye hajui ndo anabidi ansikilize sasa. Siku zote man of the match anatokea kwenye timu iliyoshinda mchezo wa yani mchezo ule wa finali. Man of the match anatokea kwenye timu iliyoshinda. Sasa duniani kote timu iliyoshinda ndio inachukua kombe. Tofauti na Afrika. Afrika unaweza ukashinda, lakini itategemea mechi ya nyumbani ulifanyaje, kwa sababu sisi tuna finali mbili. Umeelewa? Sasa jana wameshinda Yanga, kwa man of the match haiwezi kutoka kwenye timu iliyofungwa na imezidiwa mpaka possession. Kwa hawezi kutoka ile kwenye timu ya Usmalja. Kwa lazima atoke Yanga. Sawa, anatoka Yanga nani? Kama kungekuwa na movement ya goli, goli lisingekuwa la penalty. Mchezaji ambaye angepewa ile tuzo angekuwa aidha mfungaji au angepewa Sure Boy ile jana. Sababu Sure Boy alikamata kabisa ile eneo. Ama goli, kwa sababu ndo lingekuwa limeamua mchezo, wangeamua kumpa huyo alofunga. Kama lingekuwa ni goli la movement, sio la penalty. Sijui kama unanielewa. Sio rahisi upewe man of the match kwa sababu ulipiga penalty, hamna. Hiyo haitokei. Yaani mtu mshambuliaji kaenda kaangusha, wewe umekuja umetenga umepiga goli, man of the match. Hapana. Kwa hiyo ilikuwa ni either mfungaji wa goli kama ingekuwa ni movement goal, sio la set pieces la kwa penalty kama lile, au la basi Sure Boy kwa namna alivyokamata mchezo basi angekuwa man of the match. Sasa kwa sababu goli lilikuwa la penalty, hakukuwa na movement ya Sure Boy kwenye goli kwamba ndo yeye alikatwa labda au yeye ndo alifanya nini, umeelewa eh? Au hakutengeneza nafasi ya mtu kufunga. Wakaja upande wa pili, au mabwana wamekosa goli, wamekosa kufunga. Kwa nini? Kikwazo kikubwa namba moja ni nini? Ni goalkeeper. Wamepata nafasi ngapi? Tatu. Nini kimetokea? Nafasi zote tatu goalkeeper ndo kazipangua, including penalty ambayo goalkeeper anapewa 10% tu mpaka 5%. Yeye ndo amefanya 100 kwa 100 kucheza. Kwa akapewa kwa sababu hiyo. Si kwa sababu Yanga walizidiwa sana jamaa kaokoa kweli kweli. Unakumbuka kuna mechi walicheza Mazembe na Simba. Simba akafungwa goli 4. Aishi Manula akapewa zawadi. Unajua tafsiri yake ilikuwa nini? Kwamba kama asingecheza kwa kiwango kile alichocheza, Magoli yalikuwa ni mengi sana.
Ingefika hata 10.
Sasa ni tofauti na jana. Ndio na ufafanuzi kwa nini tofauti jana, ndio hiyo nimekuelewesha ili watu waelewe kwa nini Diarra amepewa ile man of the match.
Kwa kumalizia, kipi hasa kilikufurahisha katika mchezo wa jana? Lakini kipi hasa najua hata ambacho kitakuwa kimekuhuzunisha sana ni zile figisu, lakini naomba tu nijue kipi ambacho kilikuhuzunisha sana katika mchezo wa jana.
Kilichonifurahisha jana ni determination za wachezaji wa Yanga. Walifurahisha sana, yani walicheza kikubwa sana. Yani walicheza kifainali. Yani fainali ndio inachezwa vile. Haijalishi huko away huko wapi, wamecheza ile inavyotakiwa. Yani unacheza fainali ambayo unatengeneza watu wacheze kama wewe. Yani kesho na kesho kutwa kukiwa na timu yoyote ya Tanzania, iwe ni ya taifa, iwe ni club, inakwenda kucheza away mchezo wa maamuzi, unarifaa sasa kwa Yanga bana, chezeni kama walivyocheza Yanga kule Algeria, mliwaona. Kwa nyinyi mmekuwa mmetengeneza msingi sasa. Yani mmetengeneza mfano. Yani sasa hivi timu yote ikienda away bana, mmepangwa na watu kaskazini tunaita Waarabu. Mmepangwa na Waarabu hapo inabidi mcheze kama Yanga. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wametengeneza kitu ambacho timu nyingine itabidi sasa waziige, kwa sababu tunajua historia ya timu za Tanzania na mechi za kaskazini huwa magoli huwa yanakuwa mengi sana, yakiwa machache sana mawili matatu, sana sana matatu kwenda juu, yani mpaka tano watu washafungwa. Kwa hiyo walau hiyo standard ambayo Yanga wameiset kutokana na determination ya wachezaji jana, hicho ndo kilinifurahisha kwamba timu za kaskazini zielewe, yani wanaweza wakapigwa tu pale pale, kama alivyofanywa Afrikeni, kama alivyofanywa MC Alger, wanaweza wakapigwa huko huko kwao, ili waondoe ile dhana kwamba hapo waje wajilegeze alafu wataenda kucheza nyumbani kwao. Tanzania sasa wameshavuka hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinifurahisha. Kilichonisikitisha mimi ni